Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na leo tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ambayo imemhukumu mhadhiri wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji yani NIT Samson Mahimbo mwenye umri wa miaka 69 ambapo amehukumiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela miaka 3 baada ya kukiri mashtaka yaliyokuwa yakimkabili ikiwemo kuomba rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi wake. Hukumu hiyo imesomwa na Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shaidi baada ya mshtakiwa kuingia makubaliano na Mkurugenzi wa Mashtaka nchini yani DPP ikiwemo kuomba msamaha na kukiri makosa yake. Hakimu Shaidi amesema tabia ya rushwa ya ngono imekithiri na ni gumzo katika vyuo hapa nchini na kwamba inapaswa kukemewa. Amesema kitendo cha wanafunzi kuonyeshwa majibu kinasababisha kupata wataalamu wasiokuwa na viwango vinavyostahili, hivyo njia sahihi ya watu kama mshtakiwa ni kukomesha vitendo kama hivyo kwa kuwafikisha mahakamani na kuwapatia adhabu chungu. Katika nukuu yake, Hakimu Shaidi amesema utalipa faini ya shilingi milioni 5 ama kwenda jela miaka 3. Hakimu Shaidi ameongeza kuwa kitendo alichofanya mshtakiwa ni cha aibu kwa umri wake, kwani mtu wa taaluma yake alipaswa kuwa mfano wa kuigwa, lakini akaamua kujiingiza katika mapenzi na watoto wadogo ambao si hadhi yake. Hata hivyo, mshtakiwa huyo ameshailipa serikali fidia shilingi milioni 2 baada ya makubaliano hayo ambayo hakimu Shaidi ameyasoma mahakamani hapo. Mapema, wakili wa serikali mkuu Zakaria Ndasko alidai kuwa jamhuri haina kumbukumbu ya makosa ya zamani ya mshtakiwa huyo na kwamba tayari ameshalipa fidia shilingi milioni 2. Akitoa utetezi wake kabla ya kusomewa kwa hukumu hiyo, wakili wa utetezi Claudia Msando amedai kuwa mshtakiwa ana umri mkubwa na kwamba ameshaanza kupata maradhi ya uzee ikiwamo kutokusikia na kuona vizuri na pia ni mstaafu na ana familia inayomtegemea. Katika kesi ya msingi inadaiwa mshtakiwa ambaye alikuwa akifundisha wanafunzi wa mwaka wa kwanza yaani mwaka 2015 na 2016 aliomba rushwa hiyo kutoka kwa mwanafunzi wake aitwaye Victoria Faustin. Mwendesha mashtaka wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yaani TAKUKURU Vera Ndeoya alidai kuwa Januari 12 mwaka 2017 katika nyumba ya kulala wageni itwayo Camp David iliyopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mshtakiwa aliomba rushwa ya ngono. Inadaiwa kuwa mshtakiwa huyo akiwa mwajiriwa wa chuo hicho cha NIT katika kozi ya usimamizi wa barabara na usafirishaji, kwa kutumia mamlaka yake alimlazimisha mwanafunzi huyo kutoa rushwa ya ngono. Inadaiwa kuwa aliomba rushwa hiyo ili aweze kumfaulisha mwanafunzi huyo katika mitihani yake hususan wa marudio katika kozi ya usimamizi wa barabara na usafirishaji. Hata hivyo, mwadhiri huyo bado hajalipa faini hiyo yote, kwani ameshalipa milioni 2 tu, lakini ameweza kuachiwa na atamalizia fedha hiyo akiwa uraiani. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.